Mtazamaji wa Mashishu TV, kwenye video ni afisa habari na mawasiliano na klabu ya timu wananchi ni Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe akijiita semaji mwenye ofisi yake pekee Tanzania. Hakuna afisa habari mwenye ofisi yake hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Hizi ni tambo zake mara baada ya uzinduzi wa jengo lao jipya, na kwenye video unavyoona ni tambo zake wakati akiweza kuonesha sehemu ya makombe ambayo Young Africans wameweza kutoa katika michuano mbalimbali, ligi ya mkoa, Vodacom Premier League, lakini pia NBC Premier League na makombe mengineyo. Lakini kubwa zaidi ambalo yeye hapa ameweza kuliongea kutoka hivi sasa ni kuelekea mechi yao ya pale saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex, kusema kwamba tukutane, ama ameweza kutoa ujumbe kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama kwamba wakutane pale Chamazi Complex kuendeleza gepo katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea mechi yao dhidi ya Mashujaa FC, wakisema kwamba leo hawachomoki hata iweje. Lakini kwa mengi zaidi na kuachia umsikilize Ally Shabani Kamwe, afisa habari wa timu ya wananchi, akizungumzia kuelekea mchezo wao pale saa 1 dhidi ya Mashujaa FC katika dimba la Azam Complex kule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni kule Chamazi. Mimi naitwa Official Moto Msanuaji, kule Instagram ni follow kama hivyo, lakini pia tu follow Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. Huyu hapa Ali Shabani Kamwe akitoa tambo zake kuelekea mechi yao pale saa 1 kamili usiku dhidi ya Mashujaa FC.
Kwa mabingwa, Home of Champions, hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Na huu ndio mfano bwana wa nyumba ya mabingwa. Sio unajiita bingwa na ubingwa wenyewe hauonekane. Ukija sasa hivi makao makuu ya klabu ya Young Africans unapata kupitishwa kwenye historia ya mataji ambayo klabu ya Young Africans imeyatwaa kwa kipindi cha miaka 89 ambacho kilele chake ni Februari 11 kule Mbeya. Sasa leo na mchongo mfupi wa kueleza mwanachama na mshabiki wa Young Africans. Unaona mataji haya ambayo tumetwaa, ligi ya taifa, ligi daraja la kwanza, unaona kuna Vodacom Premier League, makombe mengi ambayo tumeyatwaa. Nguvu kubwa imetoka kwako wewe mwanachama, mshabiki na mpenzi wa Young Africans. Sasa leo pale Azam Complex tunakuhitaji tena nguvu yako. Leo tunakwenda kukipiga dhidi ya Mashujaa kutoka Kigoma, mchezo mwingine ambao unakwenda kutuongezea point inshallah kwenye safari yetu ya kuongeza makombe yetu kwenye ukuta wetu wa kihistoria. Nikukaribishe mwanachama wa klabu ya Young Africans uje kwa wingi Azam Complex leo kuanzia saa 1 kamili usiku, ngoma itaanza kupigwa pale. Viingilio ni rahisi sana, mzunguko kule ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 10,000, alafu VIP A ni shilingi 20,000. Ukija leo pale Azam Complex, kama tayari umeshakuwa na black card ya NMB kama mimi, utaionyesha, alafu utapiga picha ya kibingwa kwa bwana, wazee wa black card, premium customer, premium members, tuko Azam Complex kuangalia mechi. Nikaribisha Azam Complex leo wananchi.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.